Oh yes, mtazamaji wa Lumen TV, la kwangu jina ni Angela Steven ama Kiguna Njia. Popote pale naenda natembea huku na huku nikitembeza mic yangu ili kila mmoja atoe maoni yake. Leo niko maeneo fulani hivi katika jiji la Arusha. Kama unavyoona shughuli ni nyingi zinaendelea, lakini nimekuja na kitu kimoja ambacho kimebamba sana katika maeneo mengi mengi. Tunajua tuna mabodaboda na siku hizi usafiri ambao ni rahisi sana ni bodaboda. Sasa leo tunakuja na kitu ambacho kinazungumzia tuhuma za baadhi ya mabodaboda kuwa na mahusiano na wake za watu. Je, kuna ukweli juu ya hili?
Watu wa bodaboda kwanza wamepata bahati ya kukaa na wanawake za watu karibu. Unajua kuna mwanaume mwingine hapendi mke wake akae karibu na mwanaume. Sasa inakuwa ni bahati ndio.
Kwa hiyo inakuwa ni bahati.
Sasa wewe unafikiri mwanamke, wengine wanakuja wamevaa vimini, wanakuja wanakaa hapa nyuma, amekaa hapo. Sasa kama hauna roho wa Mungu na wewe mwenyewe utakuwa ukijaribu kuona kwamba ni vipi. Sasa katika maneno utakayoongea, wanawake wengi wamekuwa na mtindo wa kulalamika, hasa kwa siku hizi za usoni, kwamba maisha yangu nayaendesha mwenyewe, watoto naendesha wenyewe, sasa mimi wa bodaboda nifanyeje?
Kwa hiyo pastor, umeshawahi kukutana na babinti amevaa nguo fupi nini akapanda na ndoto yako?
Kwa sababu sasa tuko kwenye biashara, mpaka wengine huwa wanasema pasta, vipi mbona tena huyo amekaa vibaya? Naambia sasa angalia kidogo huku, lakini kwa sababu mimi niko huku, yeye yuko huku nyuma, kuna utofauti ulioko hapo, lakini ukweli kwamba kuna vitu kama hivyo.
Naitwa Juma Isa Mdoe. Mimi nadhani percentage kidogo kati ya 100%, mimi naweza kusema kwamba asilimia 80 kuna ukweli.
Ukweli haupo, ni jinsi mtu atakavyojiweka mwenyewe ndio tuhuma zinakukuta. Wanasadiki kwamba sisi ni waasherati, lakini sio kweli, kwa sababu yaliyomjaa mtu ndani ndio yamtokayo.
Si umesema mtu atakavyojiweka mwenyewe?
Ndio yaliyomjaa mtu ndani ya moyo wake ndio atakaotenda hayo mambo. Wako wengine lakini sio sisi.
Inaonekana kwenye kijiwe hichi kuna watumishi Wangapi?
Wengi sana. Tuko wengi, Mungu ametupendelea, tuna neema ya wokovu.
Hapa wote.
Ndio.
Mbarikiwe.
Amina.
Mimi naitwa Salimu Ali. Kwa hiyo
Mada yetu ya leo unaizungumziaje?
mada yenu naizungumzia ni kweli hizo tuhuma ni za kweli za bodaboda wanatembea na wake za watu.
Ni kweli?
Kweli.
Wewe umeshaishuhudia hiyo?
Nishai kuona akimbeba mke wa mtu.
Kabisa.
Kabisa.
Na vipi kuhusiana wewe mwenyewe binafsi, haijawahi kukuta hii?
Haijawahi.
Haijawahi kukuta kabisa?
Ila mimi niliona kwa rafiki yangu tu.
Uliona kwa rafiki yako. Na ilikuwaje kuwaje? Tupe kidogo.
Nilimuona shemeji yangu amebeba kwenye toyo yani. Kuulizia ndo nikawa naambiwa anatembeaga na muendesha toyo. Shai kumuona mimi live.
Kwa mwisho wa siku ikajulikana.
Mwisho wa siku ikajulikana. Alafu anaharibu ndoa za watu sana.
Sasa unakuta labda yule mwanamke ndo alikuwa amenanishe pale, akaamua kukubaliana na hali. Akampenda bodaboda.
Sasa hiyo kupenda si amtafute mwingine ampende mwingine kuliko ampende wa mwenzie. Sasa nitampendaje mke wa mtu?
Sasa si mwanamke naye amekubali, kwa nini asimwombe kwa na mume?
Kwani asingemkataa mume wake mwanzoni? Amkubali mume wa mtu. Sinakuwa haifai. Je, yule jamaa angeshuhudia kama yeye singekuwa hatari?
Umeongea kwa uchungu sana. Ushauri wako juu yao?
Juu yao ushauri wangu mimi bana, waachane na wake za watu, afu haipendezi. Wafanye bodaboda ni kama kazi kama kazi, sio kama kufanya kuharibia watu wengine maisha.
Uko poa?
Sana.
Jina lako nani?
Mimi naitwa Vivan Boy.
Vivan Boy.
Yeah.
Jina lako zuri.
Now.
Okay, lucky star kidogo eh. Leo tunazungumzia jambo moja kuhusiana na mabodaboda kuwa na tuhuma ya kutembea na wanawake za watu au kuwa na mahusiano na wanawake za watu.
Washanyang'anyaga hadi mpenzi wangu.
Ni kweli?
Ni kweli kabisa hiyo.
Ulinyang'anywa?
Nimenyang'anywa mimi hapa.
Kwa hiyo amekukuta.
Kabisa, yaani amenikuta na naumia hapa nilipo.
Aise, pole sana.
Asante dada.
Yale ukuta ulifanyaje?
Yaani mimi kwa jinsi huyo kijana alichonifanyia, kitu alichonifanyia mimi, kiukweli hadi sasa hivi naumia.
Naona unaanza kuwa na hasira.
Mimi kama mimi, huyo kijana ilikuwa anamtuma nyumbani, ampelekee mama machipsi mayai manini manini manini, ampeleke mama.
Mapochopocho.
Hey! Na akaondoka na mama hadi sasa hivi yuko naye. Ila sasa kipesa ndio ilikuwa zimeumba kidogo.
Pesa ziliumba.
Driver tu change kidogo.
Umeona sasa? Wewe unatakiwa utafute change.
Ndio.
Sawa, hamna shida. Pole lakini rafiki yangu.
Asante sana dada yangu.
Wewe ushauri wako kwao?
Mimi kwa ushauri wangu mnawaambia hivi, hicho kitendo hakifai tena, mama watakuja kweli kuumia.
Mimi mwenyewe sasa hivi sipandi toyo, na mwaka sijapanda toyo.
Una mwaka kwa sababu
Kabisa to bora niende na miguu hata kama ni Moshi. Bora niende na miguu.
haupandi toyo.
Sipandi kabisa toyo.
Wewe ni haisi tu.
Hai sina miguu. Baingoni hadi home.
Na mtazamaji wa Lumen TV, sasa tumepata mtu ambaye ni muhanga kabisa na tumekutana nao, naye amezungumza, amesema ni kweli kabisa amekutana na hilo jambo limemuuma sana, yani na anavyoongea unaona ana ile tashtiti kabisa, kwa kweli imemuuma, na ametoa ushauri kwa madereva wa bodaboda. Habari wema shehe, asalamu alaykum.
Salama kwema. Waalaikum salamu.
Ehe, na kuona hapo unakata tunda zuri.
Fenesi ile.
Tukikata twala.
Ila liwa ile.
Ehe, wewe mtu wapi?
Mi mtu wa Tanga.
Mtu wa Tanga. Hata hivyo nimeona ili tunda linapatikana huko sana.
Ehe. Hilo sina uhakika.
Una uhakika? Haujaisikia huko Tanga?
Hapana.
Maana Tanga ndo kwenyewe huko.
Kule raha kule Tanga raha waja leo ondoka leo.
Waja leo waondoka leo leo. Sio waja leo wakaa uondoke.
Waja leo ondoka leo.
Waondoka leo. Si watu fukuza sasa.
Hapana. Hapana.
Kwa hiyo wewe hujawaisikia.
Sijawahi sikia kweli.
Na kama wapo unawashauri nini?
Kama wanafanya hivyo achana nao, maana bodaboda ni kazi kama kazi zingine, waendelee tu kufanya kazi.
Bodaboda ni kazi kama kazi zingine, basi waendelee kufanya kazi. Shehe wangu hapa kutokea Tanga, lakini yupo jijini Arusha akiwa anafanya biashara yake hapa katika soko la Kilombero.
Waachane tu na wake za watu.
Waachane na wake za
Kama wana tabia hizo.
Naitwa Peter Pastori Shirima. Kuhusiana na hiyo mambo, hapana, sio kweli.
Kwa nini unasema sio kweli?
Maana watu wengi wanahisi madereva toyo wanatembea na wake za watu. Kwa maana ni abiria tuseme, maana ni abiria wengi ni wa mama wa nyumbani. Kwa hiyo watu wako kazini kule, abiria wengi kutumwa huku na huku na huku na huku, mazoea. Like, mtu anamaanisha labda mtu anatembea na mke wake, na ni tofauti, wanachukulia tofauti tu.
Wanachukulia tofauti.
Wanachukulia.
Jina lako nani?
Mi naitwa Hamza. Hamza Benjamin.
Hamza, unazungumziaje?
Hili swala mimi naona ni ukweli, ila sasa sio kwa wote.
Sio kwa wote.
Sio kwa wote, ila
Na hao wanaotokea inakuwaje?
hao wanaotokea ni kwamba wakibainika tu wapewe adhabu kali.
Wapewe adhabu.
Yeah.
Wewe umeruhusu madereva wenzio wapewe adhabu.
Akibainika apewe adhabu kali.
Ushawahi kutana na hiyo issue au jirani yako akawa amefanya hivyo?
Kwa mimi sijai kutana naye.
Au mtaani?
Mtaani sijai kutana naye kabisa.
Kabisa. Ila ni kweli.
Ni kweli.
Ushauri wako kwa wale wanaofanya hivyo?
Ushauri ni kwamba waachane na hiyo tabia.
Na wewe hutoi hata ushauri?
Ah, ni kweli, waachane na hiyo tabia kweli.
Waachane na hiyo tabia. Wewe unaitwa nani?
Eh, Musa.
Musa nani?
Musa Kasimu.
Musa Kazimoto?
Musa Kasimu.
Kasimu.
Eh.
Sawa, umeambiwa achaneni na hiyo tabia. Tuhuma zinazowakumba madereva bodaboda kuwa na mahusiano na wanawake za watu. Je, kuna ukweli juu ya hili? Ehe, wao wamezungumza na raia wamezungumza. Kila mmoja amekuwa na maoni yake. Mwingine hajui, mwingine hakuna, mwingine ndio, mwingine hapana. Kila mmoja ametoa maoni yake. Je, wewe una maoni gani? Unaweza ukatoa maoni yako kupitia Facebook yetu @LumenTVTZ na Instagram Lumen TV TZ. Na usisahau kusubscribe na kutoa comment zako pale @LumenOnlineTV. Toa comment zako, like, lakini pia subscribe. Mimi ni Angela Steven, unaweza ukaniita Kiguna Njia ama mtembezi. Huku na huku naenda, mic yangu naitembeza. Bye bye.